Ndugu zangu, eneo hili ni la kibiashara na nyie mnafahamu, na tunakubaliana wote kwamba ni eneo ambalo tunapata riziki, na sisi tunafurahi kuwaona kwamba eneo hili mnalienzi kwa sababu linasababisha tunapata riziki mbalimbali za maisha yetu. Lakini tunaendelea kuwakumbusha kwamba pamoja na jitihada zetu za kupata riziki kwenye eneo hili, tunao wajibu wa kutunza mazingira ili tusiendelee kuambukizana kutokana na changamoto ya ugonjwa wa kipindupindu ambayo iko tayari kwenye jiji letu la Mwanza. Na kwa sasa tumepita hapa kwenu kwa ajili ya kukagua miundombinu. Wapo baadhi yetu, inawezekana ni sisi tulioko hapa kwenye nyumba zetu tunakoishi, kwenye mitaa, kwenye kata, wanatumia kipindi hiki kama njia ya kutapisha vyoo vyao. Na kwa sababu hiyo kwenye mitaro yetu utaona baadhi ya mitaro inapita kinyesi. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mlango Mmoja, tumefika hapa kwa ajili ya kuwakumbusha wajibu wenu kuhakikisha kwamba ugonjwa huu wa kipindupindu hauendelei kutapakaa kwenye maeneo yetu. Moja ya mambo ambayo mnatakiwa kuyafanya ni kuhakikisha kwamba tunayatunza mazingira yetu. Na hapa kwenye eneo lenu la biashara changamoto bado ni kubwa. Naomba sana kupitia mtendaji wa kata hii, kata ya Mbugani, kupitia watendaji wetu wa mitaa, afisa afya wa eneo hili, pamoja na viongozi ambao mmewachagua wenyewe wafanyabiashara. Mwenyekiti yuko hapa, lakini pia natambua uwepo wa katibu wa wafanyabiashara kwenye eneo hili. Naomba sana msimamiane kwa sasa. Hii mitaro ambayo mmeichafua kwa shughuli zenu za kibiashara muisafishe. Yes, serikali kupitia TANROADS na TARURA wana wajibu wa kusafisha mitaro, lakini sio mitaro ambayo imechafuliwa kwa makusudi na watu. Mitaro yenu hii mmeichafua wenyewe, mmerusha humu taka ambazo zinatokana na shughuli zenu. Mtaona kwenye mitaro hii kuna ndala, kuna viatu ambavyo vimekwisha, kuna maganda ya ndizi, kuna makopo ya maji na mambo mengine ambayo sote tulipopita hapa mmeyaona. Kwa hiyo ni wasihi sana, tunapita kuwakumbusha kwamba kwenye hili hapa serikali haitakuja kufanya, mtafanya wenyewe, kwa sababu eneo ni la kwenu na nyie ndio mmechafua. Na kamati yetu ya afya ya msingi ya wilaya inawapa siku ya leo, kesho muda kama huu inakuja kukagua kuona ni kwa kiwango gani nyie wafanyabiashara ambao serikali imewawekea miundombinu hapa mnasafisha hii mitaro hii ambayo mmeichafua nyie kwa shughuli zenu. Mwenyekiti wa soko, katibu wa soko, mtendaji wa kata na wataalamu mlioko eneo hili, simamieni haya. Na sisi tukija kesho kwa ajili ya ukaguzi tunapita kila eneo. Tumeanza na kwenu, tunaenda soko la Milongo na maeneo mengine yote. Kila mwananchi awajibike kwa nafasi yake. Kipindupindu kinatibika, kinazuilika. Mkiona mtu ana dalili za ugonjwa wa kipindupindu, mwambieni aende kituo cha afya. Serikali inawatibu wagonjwa hawa bure bila gharama yoyote. Na dalili mtaalamu ameshazisema hapa, na sote sio wageni. Lakini tusipochukua tahadhari za usafi, huu ugonjwa tutakaa nao kwa muda, na tukikaa nao kwa muda ni hasara kwako binafsi, hasara kwa serikali. Lakini eneo hili mnafahamu, hapa mnakutana na watu wengi kutoka mikoa ya jirani kuja kununua vifaa. Sasa pakisha kuwa na kipindupindu, wa Msoba wataogopa kuja hapa, si ndio? Watu wa Tarime wataogopa kuja hapa, wa Kagera wataogopa kuja hapa. Eneo lenu linakutanisha watu wengi sana. Chukueni tahadhari. Msione mtu anatapisha choo mkafikiri ni swala lake binafsi. Iambieni serikali mlionayo pale mbele, fulani anatapisha choo, ili mamlaka ichukue hatua. Tusioneane aibu kwenye mambo ya msingi yenye madhara kwenye afya zetu. Hauwezi jua ni wakati gani utaathirika na ugonjwa huu wa kipindupindu. Kwa hiyo ukiona mtu anatapisha eneo, anatapisha choo, tafadhali toa taarifa kwenye mamlaka. Mtendaji wa mtaa yupo, mtendaji wa kata, afisa afya ama afisa yoyote. Mimi hapa namba yangu nitaiacha hapa leo. Kama unaona kuna jambo huwezi ukalisema, tafadhali tuma taarifa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya namba yake mnaifahamu, mkurugenzi wa jiji letu mnafahamu namba yake, mimi katibu tawala wenu nitaacha namba yangu hapa. Niambieni bwana, nyumba fulani, mtaa fulani unatapisha choo, Ili tufike pale tuchukue tahadhari, tuwajulishe na tuchukue hatua. Tofauti na hapo, madhara yakipatikana, ndugu zangu, hayachagui. Kwa tusione aibu, tuache kula vyakula. Ninaona bwana mkubwa pale anakula muhindi, kuna watu wanakula miwa muda wote, kuna watu wanakula maembe. Ndugu zangu, kipindi hiki tukubaliane sote, tumeweka makatazo ya uuzaji wa maembe na vyakula maeneo ambayo sio rasmi. Tumeweka makatazo ya kuuza miwa holela. Tumeweka makatazo ya kuuza karanga. Kuna watu wanapanga karanga chini. Ninaomba ndugu zangu tushirikiane na serikali zote, ngazi zote, wakati tunatoa haya makatazo na maelekezo, tuweze kushirikiana tuvuke salama. Nia ya serikali sio mbaya, hili ni jambo la muda. Tukishirikiana kwa pamoja, tukakubaliana na haya maelekezo na makatazo tunayopewa na serikali, kipindupindu kitaondoka kwa muda mfupi sana. Lakini tukishupaa, tukafikiri serikali ina nia mbaya, tukafikiri watu waendelee kuuza miwa, watu waendelee kuuza maembe, watu waendelee kuuza miogo mibichi wanaweka chini, maana yake kipindupindu kitakaa kwetu kwa muda mrefu, na kikikaa kwa muda mrefu ni hasara kwetu sote. Kwa hiyo mimi niombe sana ndugu zangu, yale makatazo tunayopewa na wataalamu wetu wa afya ngazi mbalimbali, watu wa mazingira, maafisa afya, watendaji wa mitaa wanapita kwetu kutupa tahadhari na elimu juu ya kipindupindu. Tusifikiri wanatukoboa, hapana. Ni utaratibu ambao ikitokea changamoto lazima tukubaliane. Kwa hiyo tushirikiane kuwasihi wenzetu wafanyabiashara wanaouza vyakula ambavyo si vya moto, wanauza chini, yale ambayo ni vyakula vinavyosababisha nzi kurukaruka, tafadhalini sana. Kwa kipindi hiki tukubaliane, tusitishe kwa muda. Hali ikisha kuwa njema, tutarudi kwenye utaratibu wetu wa kawaida. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba sana ndugu zangu, wana Langolango, wana Mlango Mmoja, wana Nyamagana, wana kata ya Mbugani, tupeane ushirikiano kwenye eneo hili, na yale ambayo tumekubaliana ya kwenu kama wafanyabiashara kwa hapa yasimamieni. Safisheni mitaro yenu, wanaotapisha vyoo muwakemee, mtoe tahadhari, muwajulishe ili tuje sheria ichukue mkondo wake.
Wasifanye biashara kwenye maeneo sio rasmi.
Na msifanye biashara kwenye maeneo ambayo sio rasmi. Moja ya maeneo ambayo sio rasmi ni hapa tuliposimama.
Njia za mpira kwa miguu.
Kuna watu wanapanga nguo zao pamoja na viatu kwenye eneo hili ambalo kimsingi sio rasmi la biashara. Tumeingia huku ndani kwenye soko kuu, kuna watu mpaka wamejenga kwenye maeneo ambayo kimsingi wanazuia maji, na viongozi wa masoko mpo, watu wamejenga, matokeo yake maji yameingia ndani. Tusioneane aibu kwenye mambo ya msingi, ndugu zangu, mambo ya msingi tuambiane. Viongozi wa soko, naomba mnasimama kwa niaba ya serikali, waambieni wananchi ukweli, msiwaonee, lakini waambieni ukweli ili taratibu zifuatwe za uendeshaji wa masoko. Tofauti na hapo, tutakula hasara tu, maji yataingia kwenye maeneo yenu ya biashara. Sio kila mtu ana uwezo wa kukata bima. Kwa hiyo tuwa consider hata wale ambao hawana uwezo wa kukata bima. Yes, unaweza ukakata bima kwa faida yako, lakini kama huna uwezo, serikali ina wajibu wa kukulinda, na serikali ya kwanza ni viongozi wa masoko ambao serikali inajua wapo. Mwenyekiti, tafadhali sana, naomba usimame kwenye nafasi yako. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kabla sijaondoka hapa, ningetamani kusikia kauli ya mwenyekiti kwa haya ambayo tumeyaona na pengine kwa maana ya kutusaidia kutoa ujumbe kwa watu. Hili soko linakutanisha watu wengi sana. Ni vizuri kila mfanyabiashara popote ulipo, haijalishi unauza nini, mbele yako uwe na chombo cha kunawia, uwe na chombo cha kunawia, iwe ni ndoo ama dumu la maji tiririka pamoja na sabuni. Lakini pembeni yako pia uwe na chombo cha taka. Taka zinazozalishwa kwenye eneo lako zianzie kuwekwa kwenye chombo fulani pembeni ya eneo lako la biashara. Kwa hiyo popote pale ambapo pana duka, liwe duka la nguo, liwe duka la mabegi, duka la simu, duka la viatu, pembeni yako wajibu wa kwanza ni lazima kwa sasa kuwe na chombo cha kunawia mikono na sabuni. La pili, wafanyabiashara wote mlioko hapa, Ambao mna vibanda kuanzia namba 1 mpaka namba 1000, tuna wajibu wa kuwa na kitunzia taka mbele ya eneo lako la biashara. Mama ntilie wote ambao mnauza vyakula maeneo ambayo sio rasmi, ni marufuku kuanzia sasa kufanya biashara hizo. Wataalamu wetu wameshapita, wanatoa elimu. Mahotelini, wale wanaofanya biashara za mahotelini, ndugu zangu, sharti ni kwamba kuwe na chombo cha kunawia mikono cha maji tiririka, lakini pia maji yawe ya moto na sabuni. Kuanzia sasa tutapita kwenye maduka, tumewapa leo, lakini kuanzia kesho tunapita chombo cha kunawia mikono na sabuni, lakini cha kutupia taka. Sheria ipo ya halmashauri, sheria ya mazingira. Mkiona mnatozwa faini, ndugu zangu, sio kwamba tunataka hela zenu, tunataka kuwakumbusha, kwa sababu inawezekana kwa kuongea hatuelewani. Naomba sana tushirikiane kwenye hili. Mtendaji wa kata simama, mtendaji wa mtaa simama, watu wa afya simama, waelimisheni watu kwa upendo, lakini chukueni hatua ili tuweze kuondosha kipindupindu kwa haraka kwenye maeneo yetu. Tukichekeana ndugu zangu Wananyamagana, tukichekeana tukishindwa kuchukua hatua, ngoma hii mwezi wa 4, mwezi wa 5, na ikienda hivyo, sasa hivi bado tuna wagonjwa wachache, wakiongezeka hapa masharti yataongezeka kwenye biashara zetu, itakuwa ni hasara kwetu. Lakini sasa hivi hali haijawa mbaya sana, tushirikiane tutoke hapa. Sio kama mnanielewa. Tukilegea tukafikiri ni jambo la serikali, wagonjwa wakisha kuwa wengi hapa, serikali itaweka nguvu zake zote, makatazo yatakuwa mengi mno na mtaona kutakuwa na changamoto. Lakini kwa sasa hali bado haijawa tete, lakini kasi sio nzuri. Tushirikiane kwa haya ambayo ni maelekezo tuweze kutoka salama. Sasa tukizembea, ninataka niwahakikishie makatazo yatakuwa mengi sana na mtaona kero. Mimi naomba nimsikie mwenyekiti wa eneo hili aweze kutupa commitment yake kama kiongozi, ni kwa namna gani atashirikiana na serikali kwenye usafi, lakini pia na kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa sio sehemu ya kusababisha maambukizi mapya ya kipindupindu. Mwenyekiti, karibu.
Majina yangu naitwa Jackson Anthony Kayoza. Niwashukuru kwa kuja, ni wakati mwafaka. Niwahakikishie maelekezo yote uliyoyatoa tutayazingatia kwa muda, na kuanzia sasa, ndugu zangu wafanyabiashara, ili tuwe salama maeneo yetu haya, kwa kweli kila mtu azingatie haya tuliyoyasikia. Niwashukuruni sana, niendelee kuwaomba sana, hasa wafanyabiashara wale ambao tayari tumeshawatangazia. Juzi jana tumepitisha kipaza sauti humu ndani ya soko kuwataka kwamba kuna kipindupindu, lakini watu warudi kwenye maeneo yao ya kufanyia biashara. Haya ndio maelekezo ya halmashauri na serikali yetu. Mimi ni kuombe kwamba tutayazingatia, tutayafanyia kazi, usafi tutafanya kadiri inavyowezekana. Asanteni.
Mtendaji wa kata, wewe ndio msimamizi, mkurugenzi wa eneo hili, unatuambia nini juu ya taarifa?
Naitwa Benedict Kabadi, mtendaji kata ya Mbugani. Maelekezo yaliyotolewa ni maelekezo ambayo tunayaishi muda wote sasa hivi kuanzia kama wiki moja iliyopita. Kila siku tunapita tunaelimisha hivyo. Lakini isitoshe, kwa upande wa kata ya Mbugani eneo hili tumepita leo asubuhi, nafikiri kila duka tumepita kwa ajili ya kuhamasisha hayo. Mimi naomba tu wafanyabiashara na mamalishe wanaonisikiliza, kama nilivyopita asubuhi leo nimewaeleza kila kitu. Kwa hiyo kuanzia kesho napita asubuhi pia ili niweze kukagua yale tuliyokubaliana leo. Mkuu, naomba tu nikuthibitishie kwamba haya yote uliyoyasema tutayatekeleza na hakuna kitakachoshindikana. Asante sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, tunafanya haya kwa nia njema kabisa. Serikali ilikuwa na uwezo wa kuanza kuchukua hatua kwa sababu sheria mnazijua, wala sio ngeni kwenu, lakini tunakumbushana kwa sababu tunaamini sote ni binadamu, si ndio ndugu zangu eh? Kwa hiyo naomba sana mtuunge mkono, na sasa hivi mtendaji wa kata sasa umeshawaelimisha watu, chukua hatua sasa. Imefika wakati tuchukue hatua kwa ajili ya maslahi mapana ya watu wetu. Sawa jamani eh? Kwa sababu inawezekana wachache hawataki. Sasa tunafanyaje? Tuchukue hatua. Afisa wa mazingira, malizia.
Kama tulivyofanya kipindi cha COVID, kila mwananchi ahakikishe kwenye eneo lake anakuwa na vyombo viwili kama vilivyotolewa tangazo hapo, cha maji na sabuni.
Lakini pia awe na chombo cha kutunzia taka. Lakini kwa wale wafanyabiashara ndogo ndogo wanajiita machinga, wanatembeza maembe, wanatembeza karanga, wanatembeza ndizi, katazo limeshatoka. Mimi kama msimamizi wa mazingira, ukikutana na mimi ni kama umekutana na Bwana Pepsi. Tutachukua mizigo yako na wewe utakwenda jela miezi 6. Hatutakutoza fine. Na kwa wale wanaonunua chakula au wananunua bidhaa, kwa wale wafanyabiashara ndogo ndogo, nao pia tutawakamata na tutawajibisha kwa mujibu wa taratibu na kanuni za nchi hii. Kuna watu wanafanya biashara kwenye eneo la bustani ya halmashauri pale, wanashusha viazi, wamegeuza soko. Nao tunawapa rai kwamba kuanzia sasa hivi zile gari ziende kwenye maeneo ya masoko rasmi. Pale waliwekwa kwa muda, lakini sasa hivi imegeuzwa, fuso zinashusha viazi na kuuza. Tukikuta fuso pale tutakamata, tutapeleka halmashauri, utatozwa fine kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizopo. Hivyo mwafikishie taarifa wanaofanya biashara ya viazi Ulaya pale ni marufuku na wakome. Asante.
Asante. Ehe, afisa afya wa eneo hili mmeshafanya nini? Malizia wewe.
Kwa majina naitwa Ana Ngolo Masanja, afisa afya kata ya Mbugani. Mkuu, tahadhari tumeshatoa jana, nimetembelea wote, taarifa wanazo na tumetembelea mama lishe pia, napo tahadhari tumetoa sokoni humu, soko la wafanyabiashara wote nimeshawatembelea na taarifa wote wanazo. Tunazidi kujilinda na tunazidi kutekeleza ahadi ili tutokomeze kipindupindu. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa waliofika hapa wanazidi tu kuongezea, lakini taarifa zote mmepata. Jana nimewatembelea, nimewaambia. Msingi cha muhimu kikubwa ni tulinde mazingira yetu, tuepukane na magonjwa.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.